Aliniaibisha siku moja sana. Nimepata msichana mrembo. Tunapiga story, tunapiga story. Tunafika kwa namba, Mr. Speaker. Mrembo anakuambia chukua yangu. Kumbe yeye pia yake imekatwa. Unajua? Na yeye ashajua. Mimi pia namwambia chukua yangu, natoa simu yangu. Kuangalia mbele, ati nitakuchukua tu yako kesho, nitachukua yako kesho. Unaenda hakuna mwenye amechukua namba ya mtu mwingine. Na unapata simu ya 10,000, unaenda kuchukua na 4000. Wanakudanganya unatumia one week. Hii 4000 hawahesabu. Hii simu tena bado unalipa 50,000. 50 plus ile 4 ni 54. Na simu yao nani cash ni nini? 10,000. So M-Kopa mahali amefika hapana. Hadi siku hizi wameweka ni pikipiki ya M-Kopa. Unapata mtu ameweka pikipiki kando ya barabara, pikipiki pia imekatwa. Pikipiki imekatwa. Bwana, Spika bwana, penye Kenya imefika hata kama ni deni. Hapana, Ruto na hapana sasa. Ndio maana mimi nasema Ruto ni one term, Mr. Speaker. Hii ya M-Kopa, yani kila kitu sasa ni M-Kopa. Lipa mdogo mdogo. Unapata Masai ako na viatu mingi, you know. Yani Masai amemwambia bibi yako kiatu ya 400, Masai anawachia bibi yako analipa 50 daily. 50, yani 50 daily. Unarauka asubuhi, ero amefika kwa nyumba, ero, bibi yako wapi? Kwani sasa hii kila kitu ni deni hii Kenya? Penye Kenya imefika, Mr. Speaker, pana. Hii si ile Kenya ambayo tulijua. Najua mimi ni mdogo. Na hata nikiwa mdogo, nikiwa class 1, sikuwahi ona vitu kama hizi. Na sikuwahi amini pikipiki inaweza kuwa yenye ingurumi. Sasa hii iko. Gari iko. Simu. Hadi mtoto wa class 2 ako na simu ati smartphone. Analipa 50 bob daily. Kwanza hizi simu ya M-Kopa imeongeza wezi. Wizi imeongezeka juu mtoto mdogo akisha kutumia simu. Mtoto unapata mtoto anawatch kitu kingine video. Porno, mtoto mdogo porno surely. Speaker, kwa haya machache Nuru Okanga. Chukua microphone. Thank you. Acha niingie kwa biashara, mimi niko na kazi.